Ametangaza nia yake ya kumuoa binti huyu Malia Obama, mwanawe Rais Barack Obama. Wote twamjua Barack Obama bila shaka. Wakili huyu anasema kuwa hafanyi mzaha.
Or that the Kenya clan of the Kalenjin Kamiri made to President Obama, that is the first family as adults.
Wengi haswa nchini Marekani wamemkashifu jamaa huyu kwa kile wanachotaja kuwa kumnyetea msichana wa umri mdogo. Kwa kizungu wamuita pedophile. Hapa nchini, Ann Kioko amejitokeza na kudai kuwa iwapo ni mahaba wakili huyu anataka, basi yeye anayo.
You know, Felix Kiprono, I'm addressing you, telling you that don't go to Malia. She's 16 years old, a minor. I'm here.
Asema kuwa ana kila hulka ya kuwa mke mwema. Barua ya mapenzi ipokee wakili. Naam, wakili amekwisha ipokea. Ann anasema kuwa anaweza hata kumwandalia wakili huyu yale maziwa yanayopendwa kwao, yani mursik.
I can go to shamba and till, I can cook Kenyan foods. You know, I can take care of a man and respect him. You know, I'm also beautiful, I'm God-fearing, I go to church, and I know how to wash clothes. You know, everything that a Kenyan woman can do, even that US woman can do.
Ann anaongeza kuwa hamna haja wakili huyu kwenda kutafuta mke Marekani, kwani kizungu cha Kimarekani kitampiga chenga mwenzetu.
I'm urging you to rethink your decision. Come back to Kenya.
Binti ndiye huyu wakili, na iwapo utampenda anapendekeza wengine.
And you find myself not really worth it. There are very beautiful Kenyan women here. There's like a very beautiful Peter Kenneth's daughter. There is President Uhuru's daughter. There is the deputy president's daughter, and so many other Kenyan women.
Bwana wakili, Ann Kioko anasubiri jibu. Jibu lako. Hatusemi kitu sisi hapa QTV. Alex Kiarie, QTV.